Unapokaribia, wakulima kutoka eneo bunge la Sirisia wametoa wito kwa serikali kushughulikia upungufu wa mbolea ya OPC ambayo wanasema inaoana na udongo wa eneo hilo. Meneja wa ghala dipo la Tamlega eneo bunge hilo Evans Nyangacha anasema kwa sasa kunayo mbolea ya kutosha kwenye maghala, akiwahimiza wakulima kuchukua bidhaa hiyo muhimu ili kuzuia mrundikano kama ulivyoshuhudiwa mwaka 2024.
Tunafurahia kwanza NCPB kutuletea mbolea mahali hapa, especially mwaka huu, si kama mwaka jana. Leo imekuja ikiwa na timing nzuri, wakulima wamechangamkia. Kile tunataka tuombe pia ni kwamba kila mbolea aina zote zipatikane katika nafasi hii ili kwamba iweze kuhudumia wakulima. Tamlega hapa is a strategic place ambapo tunaweza pata mbolea inaweza enda mpaka Mount Elgon, irudi mpaka Chwele, kwa sababu hii ndio center point ya kila kona. Tunahitaji pia mbegu ya mahindi mahali hapa. Tunashukuru kwamba hizi zote ni mpangilio, labda upungufu ambao uko tunaomba uishe.
Nataka kushukuru bwana meneja wetu kutuletea mbolea kwa wakati, na ameleta mbolea variety tofauti tofauti. Ukitaka mavuno, all types of varieties ziko, but lakini tulikuwa tunaomba serikali iweze kutusaidia mbolea tena zingine, na wakulima tuko tunashukuru tunapata mbolea hii kwa wakati, lakini watuongezee, especially watuongezee OCP.
Na nashukuru serikali kwa kutupatia mbolea ambayo in time, ambayo imefanya wananchi wetu wamechukua mbolea kwa wakati ufaao. Tunashukuru wakulima na wao wanakuja kwa mpangilio because wanakuja kila siku, at least tuko na mbolea ya kutosha ya kuwapatia wakulima. Tunahitaji wakuje wakati ambao unafaa ili wachukue mbolea wakati unaofaa ili mvua ikikuja wasianze kurundikana hapa kwa wingi. Mwaka huu nimeona umekuwa mwaka mzuri, hatujakuwa na mbolea ile mlikuwa mnasema ni gushi. Mbolea tuko nayo ni mbolea mzuri. We need at least a variety ya mbolea iwe mingi.
Na ndio kauli za wakulima hasa.